Hakuna asiyependa followers milioni 1, hakuna asiyependa followers 100,000. Kila mtu anapenda, hata mwenyewe napenda. Lakini sasa jinsi gani unaweza ukawapata hao followers 100,000, milioni 1? Hapo ndipo mtihani kwa wafanyabiashara wengi. Kuna hawa ndugu zetu ambao wanauza akaunti, lakini pia kuna hawa ndugu zetu ambao wananunua akaunti. Inapaswa uwe makini sana, kwa sababu hawa ni watu wawili wanaokuwa wana lengo la kitu kimoja. Lengo la huyu anayenunua akaunti ni kwamba apate wafuasi wengi ili atengeneze pesa, lakini pia lengo la anayeuza akaunti ni kwamba na yeye apate nini? Apate pesa. Kuna watu wanauza akaunti zinakuwa zina real followers, yani followers wa kweli, lakini kuna watu wanauza akaunti zinakuwa zina fake followers. Na katika hawa watu wanauza akaunti, walio wengi wanauza akaunti zenye fake followers, kwa sababu kuna mifumo mbalimbali ambayo imegunduliwa humu mtandaoni ya kuongeza followers. Mtu ana followers 200 tu, lakini ndani ya wiki moja tayari unakutana na followers 7,000. By the way, ni ufahari, anajisikia fahari kuwa na kakei kale au pengine kuwa na namba kubwa ya followers, lakini kiuhalisia wale followers sio wanunuaji. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Walio wengi ni marobot au tutasema account fake ambazo haziwezi zika communicate na wewe mkafanya biashara yoyote ile. Na tena zaidi zaidi zinakuwa zinaziba wale followers ili ambao pengine walikufollow. Labda niseme kitu fulani. Nyie ambao mnauza account, of course ni njia nzuri ya kuingiza kipato, lakini chonde chonde msiingize wenzenu mnaouzia account chaka. Mnadanganya account zina real followers, lakini kumbe ni fake followers, wale followers kwa kuongeza ambao mnaongeza kwenye bots. Kwa hiyo sasa ikitokea mtu unahitaji kununua account, lazima uwe makini ile account unayonunua, je, ina real followers? Kwa hiyo inabidi uchunguze kwenye followers wale, uangalie je, hawa ni real followers. Kama real followers utajua tu. Maana walifollow account kwa kutaka wenyewe. Sasa mchezo upo hapa kuamini kwamba hakunaga real followers wa kuboostisha kwa kuongeza kwenye mifumo kama wengi ambao wanadanganywa kwamba ndani ya siku 7 tayari utakuwa umepata real followers. Zunguka uzungukavyo hauwezi kukutana na hiyo system. Kwa sababu gani? Nikupe concept simple tu ambayo itakusaidia. Wewe hapo unayetazama hii video, wewe ni real follower. Sawa? Real follower. Kwenye account yako ya Instagram labda umefollow watu tuseme 257 au tuseme umefollow watu 300. Swali langu kwako, katika wale watu 300 ambao umewafollow, je, kuna namna yoyote ile ushawahi kuona post ya mtu tayari umeshamfollow bila hiari yako wewe mwenyewe? Yaani bila kudhamiria kwamba nataka ni follow account, ukajikuta tu tayari mtu umeshamfollow bila kujijua wewe mwenyewe? Obviously ni hapana. Kwa hiyo kama kwako ni hapana, vivyo hivyo kwenye hiyo account ambayo pengine unadanganywa kwamba kutoka kuna real followers, hakuna real followers ambao wataifollow account yako bila matakwa yao wenyewe nafsini mwao, watu 7,000. Ndio maana mfumo wa kuongeza followers ni mfumo mmoja tu ambao ni sponsored ads, ambao unalipa tangazo kwa Facebook au Instagram, then wenyewe zile post zako wanaenda kuonyesha kwa watu wengi ambao ndio wataamua pengine wa kufollow au wa like tu kadhalika. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo unapokuwa unanunua account ya mtu uwe very careful. Unapotaka pengine account yako iboostiwe followers, kwamba tunakuza account za mitandao yote, sijui tunaongeza subscribers, uwe very careful. Wewe jiulize tu, hata ipite miaka buku, uangalie katika account ambazo umesubscribe YouTube. Je, kuna account ushawahi kusubscribe ukajikuta tu account umesubscribe bila matakwa yako wewe mwenyewe kutoka kichwani kwamba huyu content zake nimezipenda, ngoja ni subscribe? Kama kweli hiyo account ipo, basi wanaoongeza followers hawa ni wanafanya kitu cha ukweli. Lakini kama hiyo account haipo, basi wale wote mnaokuwa mnaongezea sijui subscribers sijui nini, yani tunasema ni fake, hawatakusaidia kwa namna yoyote. Na ndio maana ukijaribu kuangalia kwenye mitandao karibia yote, Facebook, Instagram, TikTok, sijui wapi, kote wameweka sheria mbalimbali, lakini moja ya sheria hairuhusu kuongeza followers kwa mitindo isiyo halali, mitindo ya kiroboti. Kwa hiyo ukijikuta unafanya hivyo, mwisho wa siku utashangaa account yako inaanza kupata matatizo, mara inakuwa hivi, mara imekuwa vile. Kwa hiyo you have to be very careful. Nyinyi ambao mnaboostia watu account zao ziweze kukua, sijui mtu anapata followers 20K ndani ya siku kadhaa. Aisee, acheni kudanganya watu, kwa sababu madhara hayaonekani hapo, ila madhara yapo mbele ya safari, jinsi yule mtu anavyozidi kusonga.
Bila shaka umepata kitu, na kama haujasubscribe kwenye channel yangu, make sure umesubscribe, umelike video hii, lakini pia umeshare kwa marafiki zako. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.